Tarehe 7 Julai mwaka 1990, Wakenya walishuhudia mojawapo ya harakati muhimu zaidi za kudai demokrasia katika historia ya nchi. Siku hii inayojulikana kama Sabasaba ilibeba sauti ya maelfu ya wananchi waliokataa ukandamizaji na kutaka mabadiliko ya kisiasa. Wakati huo, Kenya ilikuwa chini ya utawala wa chama kimoja KANU kilichoongozwa na Rais Daniel Arap Moi. Hakukuwa na nafasi ya upinzani wa kisiasa, walioipinga serikali waliteswa, wengine wakizuiliwa bila kufikishwa mahakamani. Hali hii iliwachosha wananchi. Viongozi wa kisiasa kama Kenneth Matiba, Charles Rubia na Raila Odinga waliongoza wito wa kuandaa mkutano mkubwa eneo la Kamukunji, Nairobi ili kudai mfumo wa vyama vingi. Serikali ilipinga marufuku mkutano huo, lakini maelfu ya wananchi walijitokeza licha ya onyo. Majibu ya serikali yalikuwa ya kikatili. Polisi waliwatawanya waandamanaji kwa kutumia vifaru, mabomu ya machozi na nguvu kupita kiasi. Watu walijeruhiwa, wengine wakikamatwa na kadhaa kupoteza maisha yao. Ghasia zilionekana katika sehemu mbalimbali nchini. Serikali ilijaribu kuzima harakati hizo, sauti ya wananchi haikuzimwa. Siku ya Sabasaba ikawa ishara ya ujasiri na mshikamano wa wananchi. Mwaka mmoja baadaye, mfumo wa vyama vingi ulirejeshwa nchini Kenya. Leo hii, Sabasaba huadhimishwa kama kumbukumbu ya mapambano ya haki, uhuru na demokrasia kila tarehe 7 mwezi wa 7 mwakani.